Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kutazama ama kutembelea kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kunako YouTube channel yetu. Na ifahamike tu ya kwamba dirisha kubwa la usajili lipo wazi na kila timu ama kila klabu imeshaanza kuonesha makocha yake ya kwamba mchezaji yupi anakwenda kumchukua na mchezaji yupi ambaye anakwenda kumwacha. Na miongoni mwa vilabu hivi ambavyo vimeshaanza kuonyesha makocha hayo ni pamoja na klabu kubwa kabisa ya Young African, pamoja na klabu kubwa kabisa ya Simba Sports Club, pamoja na klabu ya Azam FC. Tumeweza kuona kwamba maingizo mapya yameshaanza kuwekwa wazi na wachezaji ambao wanaachwa. Na ifahamike moja ya vilabu ambavyo vimekuwa na matokeo mabaya kwa msimu huu ambao unaoisha ni klabu ya Simba Sports. Kama unaweza kufahamu kwamba kabla msimu huu kumalizika, msimu uliopita klabu ya Simba ndio ilikuwa klabu ambayo ilikuwa inaongoza ama iliweza kuchukua kombe la NBC na kwa mfululizo ikawa imechukua mara 4 mfululizo. Kwa maana hiyo ya kwamba kipindi hiko klabu ya Simba ilivyokuwa inachukua mara 4 mfululizo kombe la ligi kuu ya NBC, maana yake ilikuwa vizuri kweli kweli. So sababu ambazo wengine zinaweza kusema kwamba zimepelekea kwa msimu huu klabu ya Simba kuweza kulikosa kombe la NBC sambamba na kuwa na kikosi dhaifu. Na kwa kuliangalia hilo, klabu ya Simba imedhamiria kufanya makubwa kwa msimu unaofuata. Na moja ya njia ambayo klabu ya Simba imepanga kuitumia katika kuhakikisha ya kwamba wanazidi kuwa na kikosi kikubwa ama wanazidi kuwa na kikosi kipana na kikosi chenye ushindani kwa msimu unaofuata, na ni pamoja na kumrudisha striker wake, mchezaji ambaye ni kipenzi sana sana kwa washabiki wa Simba Sports Club ama washabiki wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Luis Miquissone ama Konde Boy, mchezaji ambaye alikuwa anachezea kule klabu ya Misri Al Ahly. Taarifa ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu ya kwamba mchezaji huyu tayari ameshawasili kwenye klabu ya Simba na muda wowote kuanzia sasa anakwenda kutangazwa ama anakwenda kusainishwa, na hili jambo litakuwa wazi kwa kila mwana Simba na wapenzi wa soka kwa ujumla. Maoni yako ni yapi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Fanya kama naangusha comment yako hapo ukiongea lolote ambalo unahisi litakuwa linahusiana na hiki ambacho tumekizungumza. Pia unaweza kuangusha maoni yako hapo jinsi unavyohisi kwamba Miquissone baada ya kurudi Simba kuna kitu chochote ambacho kitaongezeka ama hapatakuwa na umuhimu wote wa Miquissone kurudi Simba Sports Club. Na nikukumbushe kama ndo mara yako ya kwanza kutazama ama kutembelea YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zetu. Asante kwa sasa.